Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari the Boss Lady.
Yep.
Mwanadada Zari the Boss Lady bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuzungumza kitu fulani kuhusiana na maisha.
Mm. Okay.
ZARI the Boss Lady bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram kwanza ameposti video ambapo kuna jamaa anazungumza kwamba bwana, wema wako huonekana pale ambapo umeshakufa.
Okay.
Wema wako, uzuri wako huonekana pale ambapo umeshakufa, kama vile watu ambavyo mheshimiwa rais aliyepita alikuwa anasema siku nikifa ndo mtakuwa mnanikumbuka na mtanikumbuka kwa mazuri na sio kwa mabaya.
Yep. Kwa mabaya.
Lakini akasema lakini hiyo kitu wage inamtokea kila mtu, hata ni nature ya binadamu, hata kama alikuwa ni mtu mzuri nini hivyo, lakini kipindi anaishi alikuwa sifiwi mpaka afe.
Ni nature ya mwanadamu. Kipindi anaishi apewe hizo sifa za kwamba oh, jamaa yuko vizuri sana huyu. Yaani jamaa yuko sijui ni of course binadamu tuko hivyo.
Mpaka afe.
Yani unajua kumsifia yule mtu ile live live, unaweza labda unaweza kuwa anaenda kumwongelea hata kwa watu, lakini yeye kumwambia live akasema kwamba hivi au jamaa wewe jamaa una roho nzuri sana, kwa ni vigumu sana, lakini unaweza kaenda au jamaa yuko vizuri sana, mimi ndo naishi namfahamu yule jamaa yuko vizuri sana, lakini kumwambia live mhusika kwamba wewe una roho nzuri akajisikia faraja, inakuwa ni ngumu sana. Sijui ni kwa nini.
Ya, inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo binadamu ndivyo tulivyo.
Yeah, by nature.
Kwamba bwana unasema tu jamaa ameondoka, maana alikuwa na roho nzuri.
Alikuwa ni mchapakazi, alikuwa ni mtu fulani hana zile uzembe uzembe, alikuwa akiamka asubuhi anafanya hiki.
Alikuwa ana roho mbaya kabisa.
Ni kawaida ya mwanadamu, na ndio maana hata sisi Watanzania hata kwenye misiba zetu utasikia kwamba jana tu ulikuwa hivi na hivi, ukaniambia nataka kitu fulani. Anaanza yani, unajua zile kuna wale ambao wanaliaga hivyo wanakuwa wanatoa historia. Yani unajikuta ukienda msibani ambao sisi tushahudhuria misiba mingi sana. Namna gani? Anaanza kuelezea marehemu ulikuwa hivi, ukaniambia nikuletee soda ukakataa, ulikuwa ni mpole. Anaanza kuelezea sifa zake, jua zile.
Yeah. Kweli. Sasa Zari the Boss Lady bwana akaja akaandika kwamba inasikitisha sana, so sad for real. Anasema lakini ndivyo hivi, ndivyo watu tulivyo. Anasema tunakumbuka mtu wakati ameshaenda. Anasema ujumbe wote mzuri wa kwamba tunakumbuka jumbe zote nzuri kwa alifanya hili, alifanya lile, alifanya hiki, alifanya kile. Anasema kwamba ninyi wanafiki nitumie, anasema kwamba nithaminini mimi wakati nipo hai bado.
Okay.
Anasema nitumieni maua mazuri ya rose wakati bado nina uwezo ya kuyanusa. Anasema wapende watu wakati bado kwamba wapende watu wakati bado wapo hai na sio wakisha fariki ndo unajifanya kuonesha mahaba ya ukweli kwamba bwana unalia wakati kipindi yupo ulikuwa unamdharau.
Yep. Tokeza kwamba nilikuwa nampenda, ana roho nzuri huyu, alikuwa afanyeje? Ya, ulikuwa umappreciate. Sema tu ndio hivyo, binadamu tuko hivyo by nature. Na ni vigumu sana ishi kuibadilisha. Japokuwa kuna wachache ambao wanaweza mtu unakuwa unamsifia ile live na muona anambia kwa hivi na hivi na hivi.
Mtu mmoja akasema kwamba unakuta mtu anaposti status kwamba mama nakupenda sana, wakati mama yake ana kitochi, halafu wakati huo huo hajawahi hata siku moja kumtamkia mama yake kwamba mama nakupenda ana kwa ana, lakini kwenye status mama nakupenda sana, leo ni siku yako mama, enjoy, wakati hata mama hajui.
Okay. Okay. Kwa kinywa. Anakuwa anatuaminisha sisi. Anakuwa anatuaminisha sisi. Sisi ambao tunatazama status yake, sema huyu anampenda mamake.
Hata Asirei anasema kwamba ishi uzomewe, kufa sifiwe.
Uzomewe si usifiwe. Na ndo maisha yalivyo. Mtakuja mjue thamani ya kitu endapo hakipo. Mara nyingi huwa ni hivyo. Kitu kikiwa kipo na kitumia unasikia na hakina umuhimu.
Yeah.
Lakini baadaye kija kikaondoka unasema aise, kumbe huyu alikuwa ni muhimili mkubwa sana. Unajua kuna vitu vya yani, unajua unafikiaga tu hadi mimi nishagashuhudia bibi umekuta ni mzee. Yaani bibi yule kumbe alikuwa na umuhimu wake. Baada kwa alikuwa kwa kipindi hicho yupo hai, mnamuona vile alikuwa, mnamuona bibi ashazeeka hana mchango wote. Lakini baada ya kuwa ameondoka wakajikuta familia zinakuwa na ugomvi sana. Kumbe yule bibi alikuwa kama vile muhimili wao.
Kweli.
Unaweza kawa hata hashauri kitu chochote, lakini uwepo wake kwamba bibi bado yupo anakuwa na mchango mkubwa sana.
Huyu hapa anasema kwamba for sure she is so beautiful. Huyu mwingine anasema kwamba so pretty. Hasa kwamba I love you so much Zari.
Kwa sababu kwamba napenda vile unalea wanao na unajisimamia. Hongera sana mama. Umeingia sana kwamba I'm planning a song from this caption right away. Sasa kwamba vitu anavyopendaga planet. Mwingine sasa kwamba I love you Mama T. Huyu mwingine anasema kwamba Mama T mambo nijibu basi ni vimbe mwenzio. Watanzania bwana, hizi caption sometimes za Kiingereza wanacheka nazo.
Huwa waelewi. Wana katibu.
Lakini kama umeandika Kiswahili
Hapo ingekuwa ni wengi sana kabisa. Yaani watu tu, lakini kwa sababu ni Kiingereza kwanza akishasoma tu hivi anaona jibu ni vimbe, lakini hataki kuelewa ni kipi alichokiandika.
wanaingia vitu vingine kama mambo Mama T nijibu basi na mimi ni vimbe.
Ndio hivyo mashabiki, unajua sisi Watanzania mashabiki zake ndio unaweza kuamini kwamba ni Watanzania ndio walio wengi.
Yeah. Umeingia sasa kwamba uvimbe ukipasuka itakuwaje show? Sasa kwamba kupasuka siwezi, ningekuwa puto kweli ningepasuka. Mwingine anasema kwamba wululu laba umwana gwe. Wululu laba umwana gwe.
Kwa Kikongo hicho sijui Kiganda.
Ala, huyu hapa anasema kwamba mumusindikire ebumuri. Yaani hapo maana yake ni kwamba tumekuelewa, umsindikire ebimuri.
Maana yake tumekuelewa.
Kwa sisi watu ambao tumeshapita kimataifa. Sasa kwamba you are aging beautiful. Umeingia saa kwamba the thing I love to do every day. Sasa kwamba I do always love you. Sasa kwamba me and my entire family we love you so much. Kwa sasa kwamba kweli kabisa kitufu. Kitufu sijui maana yake nini. Huyu sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema you are so beautiful Zari Boss Lady. Kwa sasa kwamba yes yes you are beautiful Mama T. Sasa kwamba sweetheart we love you so much. Mwingine sasa kwamba my sister Zari Boss Lady I love you ever. Mwingine anasema kwamba Z I love you so much. Kwa sasa kwamba wifi yangu wa taifa. Kwa sasa kwamba I love and appreciate you. Kwa sasa kwamba Zari ni mzuri, Mungu akulinde pamoja na maadui zako. Kwa sasa kwamba wao Mungu akulinde na husida zao mbaya. Zigeukie kwamba zigeuke kuwa baraka kwako. Maombi kama haya kidogo unakuta
Hao ndo walioelewa ujumbe wanaamua kumwombea na kusema kwamba tunakupenda, tunafanya nini, vitu kama vile.
Sasa kwamba ujumbe umeniumiza sana Mama T.
Ili
Umewaza nini aise? Una maono gani jamani? Ujumbe mzito sana huu Mama T. Sasa kwamba Zari, umeona live ya shoga yako Kigagura. Lakini nyumba kama jalala. Kwamba Zari umeona live ya shoga yako Kigagura, ana bwana tajiri lakini nyumba yake kama jalala. Nani huyo?
nani? Sielewa. Au Kigagula ni nani?
Hamisa.
Hamisa au Mange Kimambi?
Sio?
Okay.
Mange Kimambi.
Mange Kimambi. Okay.
Kwamba ana bwana tajiri nyumba yake kama jalala, si ndio ile aliyokuwa anacheza cheza jana labda.
Okay, itakuwa huenda.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.